Nikamwambia niambie ukweli. Akaniambia kweli mama, mimi nakiri nimekengeuka, lakini kikubwa ni kwamba huu ujauzito ambao nao ni wa mume wangu.
Mama yake na Vai kuna kitu ambacho hakifahamu. Ukweli ni kwamba wakati migogoro ilipoanza, tuliweza kumuona Manyanya alikuwa akirudi kwa kuchelewa nyumbani, alimaliza muda mrefu sana, na kisha hata Vai mwenyewe alikuwa hampi hata tendo la ndoa. Hivyo ukweli unafahamika kwamba Manyanya ana muda mrefu kabisa alikuwa bado hajashiriki tendo la ndoa. Lakini wakati hayo yote yanajiri, tunakumbuka kabisa Manyanya aliweza kusikia kwa masikio yake kuhusiana na hawa wanawake wote kwamba jinsi gani alivyotembea nao. Kwa hivyo kupitia haya yote inajidhihirishia wazi na ukweli unafahamika, na ndio maana kabisa kwamba Vai ye mwenyewe baada ya kumsikiliza mama yake alichokisema aliweza kushangaa, na mama yake hakujua kama hii issue ipo kama ilivyo. Alijua tu ni rahisi, labda alijua kwamba Manyanya hafahamu vyovyote vile au hajawahi kushuhudia walau hata Vai akikiri yeye mwenyewe. Kwa hivyo bado mambo ni magumu kweli kweli, kwa sababu Manyanya ataenda kumdefine au kumuona kitofauti kabisa huyu mama yake na kumuona kwamba ni kama mtoto wake na kumuona kwamba mtoto wake kidogo ni muelewa kuliko huyu mama yake. Aisee, mambo ni mengi na ni makubwa kweli kweli ambayo yatakwenda kutokea hapo. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike hapa, na hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi, kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana na sisi au unaonyesha support yako kubwa kwa kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Basi kama ni mara yako kwanza kufika hapa au kama ni miongoni mwa watu ambao unaipenda na kufurahia tamthilia hii ya Dunia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Wakati huo haya yakijiri, basi nikualike na hapa tupata nafasi ya kuweza kuzungumza mambo mengi kweli kweli, ukiachana na yale machache ambao yameweza kutokea, lakini hii sehemu tutazungumza mambo mengi kweli kweli, na kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike tuweze kuanza. Basi ningependa nichukue nafasi hii kwanza niweze kuanza kwa tukio zima la huyu ambaye ni Kathe, ambaye tuseme kwamba hadi hivi sasa yale yote ambayo aliyokuwa akiyatarajia au tuseme yale ambayo au mipango mizima ambayo ilipangwa na Kavumba, basi hatimaye imeweza kutimia, na Kavumba anaibuka mshindi kwa kusema kwamba yeye ni mtu ambaye hela yake haijaliwa kizembe kizembe. Kwa nini? Kuna makosa ambayo huyu Kathe ameyafanya. Kwanza, kosa la kwanza ni tabia yake, tabia yake ya kujiuza. Hiyo tabia anaifahamu kabisa Kavumba, na huenda alichunguza na kuweza kugundua huyu mtu anapenda pesa sana na anajiuza, ni biashara zake ambazo huwa anazifanya. Tunafahamu kabisa huyu ambaye ni mara ya mwisho alimchukua mwanaume, na mwisho wa siku yule mwanaume alivyosema anaelekea kuchukua kondom, na mwisho wa siku kikamkuta changamoto ndio hiyo. Lakini pale alichukulia rahisi, pale alivyokutwa gesti, alivyoenda gesti alichukulia rahisi sana, hakujua kama kuna siku ambayo ingeweza kutokea kama hii. Hatimaye imesababisha aweze kuumia sana. Nahisi kabisa kwamba kupitia tukio hili huenda akaacha kabisa hizo tabia. Kwa upande wako wewe unahisi kwamba kupitia tukio hili na jinsi ambavyo uliweza kumuona, jinsi alivyokuwa akichechemea, akitembea kwa uchungu, akilia sana, akiumia kweli kweli, je, atakwenda kuendeleza na hizi tabia au ataacha moja kwa moja? Na je, atafanya nini kupitia tukio hili? Kwa sababu ingekuwa ni kama maisha ya kawaida, basi ilibidi huyu ambaye ni Kavumba aweze kuchukuliwa hatua. Lakini haya mambo unayoyaona yanaendelea katika jamii ni vile tu hayarekodiwi, yanaendelea katika jamii na maisha yetu ya kila siku, na maisha mwisho wa siku anasonga. Unamuona mdada kila siku anaumia, ana labda siku hiyo unamuona mdada anaumia, kumbe ndio hivyo kashakula vya watu tena. Ama hakika hapo inabidi wadada waweze kujifunza kwamba katika haya maisha kuna watu au kuna viumbe ambao wameshaona kwamba haya maisha wao ni kutumia pesa zao kwa ajili ya kuweza kuwazuru, na hii yote huwa inatokana na mwanamke mwenyewe kupenda kula pesa za watu. Kama huyu ambaye ni Kathe, tuliweza kumuona kabisa kwamba akiwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akifurahia pesa za watu na anakula pesa za watu. Kwa hivyo haya lazima yaweze kutokea moja kwa moja. Basi kupitia hili na imani kubwa watu wengi wamejifunza vitu vingi, na lengo la tamthilia hii ya Dunia ni kuweza kufundisha au kutoa yale ambayo yapo katika ulimwengu huu, kuweza kuwajuza watu waweze kufahamu zaidi ni yapi ambayo yanayoendelea katika ulimwengu huu wa dunia.
Mambo ni mengi kweli kweli hapo. Basi pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia kitu kikubwa zaidi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini tuje mahali hapa tuweze kukutana hasa, tuelekee nyumbani kwa Mdeme. Tukumbuka Mdeme pale ilikuwa ni makusudi kabisa huyu kijana ambaye ni mjomba wake, ilikuwa ni makusudi kabisa kuweza kuzungumza vile, ilikuwa ni anataka aweze kumtumia ujumbe, ilikuwa anataka atume ujumbe. Sasa ujumbe uweze kutuma, maana yake hapa alitaka amuonyeshe kwamba wewe kuna vitu ambavyo unavicheza, lakini mwisho wa siku nimeshavishtukia na ninavifahamu dhahiri kabisa, ndio maana ulivyoona kama ilivyokuwa. Lakini hii game mtu ambaye alikuwa haielewi alikuwa ni huyu Mkia Mdeme ambaye yeye alikuwa hajui kinachoendelea, na ndio maana jinsi ambavyo ilivyokuwa alionekana kama vile hafahamu kabisa kinachoendelea, na mwisho wa siku akajikuta haelewi kabisa. Kwa hivyo yote haya Mdeme anakuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa anafahamika kile ambacho kinaendelea. Kumbuka huyu kijana ambacho hajui ni kwamba huyu kijana anajua tu kwamba Mdeme lengo lake ni kuweza labda kumtongoza huyu mdada, hajui kabisa kwamba hata walishafanya mapenzi. Sasa je, itakuwaje kwamba siku moja huyu ambaye ni Siboma na majina mengi aweze kupata ujauzito? Sidhani itakuwaje. Na hilo ndio linalokwenda kutokea, ni kwamba siku chache kadhaa huyu ambaye ni Siboma atapata ujauzito. Sasa hapo itakuwa ngoma ni ngumu kweli kweli, ambapo hapa itakuwa ngoma ni ngumu kweli kweli, ambapo itabidi hapa aweze kusingiziwa huyu kijana, lakini ukweli utakuja kudhihirika, na hapo ndipo hatari kabisa itakapokuja kuibuka. Ama hakika ukijaribu kutazama kiukweli, hii ndio dunia kweli kweli. Kuna mambo mengi na matukio mengi sana ambayo yapo, lakini kubwa zaidi ambayo tunalizungumzia ambalo sasa ningependa tuweze kuweka kalamu chini na kuweza kulihitimisha ni swala zima la huyu mama yake na Vai. Mama yake na Vai kwa jinsi alivyokuwa anaongea na mtoto wake, hakujua kama hii issue, yani ni kama hajui baadhi ya vitu, hajui kama hii stage ilipofika. Anajua, unajua kwamba Manyanya alivyokuwa akiongea, alikuwa akiongea kimasiala masiala kwamba akaenda na huyu, akapita na huyu, akapita na mtu wa kubeti. Hakujua au hajui kwamba ni vitu gani vingi ambavyo vinafahamika zaidi, yani ukweli wote haufahamu zaidi, hafahamu zaidi, hafahamu kama Manyanya ameshawahi kumfuata Jordan, hajui. Kwa hivyo anajua tu ni rahisi rahisi tu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo havifahamu, ndio maana anajaribu kuchukulia rahisi rahisi huku akiwa anaharibu mambo. Kitendo alichokifanya cha kumwambia kwamba Vai ameweza kukiri hii mimba ni ya Manyanya, basi hiyo inaweza ikachukuliwa kama njama, ambayo hiyo njama tayari ina be confirmed moja kwa moja na tukio hilo zima kwamba Manyanya anajua kinachoendelea na Vai anajua kinachoendelea. Kwa hivyo wote waliweza kushangaa. Kinachoenda kutokea hapa ni Manyanya kuweza kukasirika, kuona sasa hawa wote na kuweza kumchana ukweli, kumwambia mama yake ukweli na uhalisia. Mwisho wa siku inabakia ni aibu tupu. Ama hakika mambo ni moto. Na imani kubwa huenda unatamani kuweza kuipata tamthilia hii, basi kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unafuatilia katika channel ya Baba Asma, kule ndipo kila kitu kipo, mambo mazuri kabisa, Asma Films. Lakini hakikisha hapo umebonyeza neno subscribe na kisha channel ipo kule kwa Asma Films, utakuta video zote zipo kule. Sina ziada, basi asante, na hii ni Bongo Movie Network.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Manyanya alichokifanya alifanya makusudi na lengo lake ilikuwa ni kumuonyesha Vai kwa mama yake kuwa Vai ana makosa mengi kweli, lakini endapo kama Vai angepewa nafasi ya kuweza kujielezea basi huenda ingekuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia kama Vai angemwambia mama yake mapema kabisa kabla hawajafikia huku, kama angemwambia kipindi cha awali kabisa wakati anapata taarifa za Manyanya kuwa ana mchepuko ambaye ni Matrida kipindi kile, basi haya yote yasingetokea. Na hali hii yote imetokea kwa sababu Manyanya ameweza kufanya usaliti. Sasa maswali yangu kwako ni je, Vai atafanyeje kwa hali hii ambayo imeweza kufika? Kwa sababu hadi hapo mama yake kashangaa kabisa, na baya zaidi haya yote yanajiri, mama yake hafahamu kitu chochote, kitu ambacho Vai alitakiwa aweze kumweleza mama yake mapema kabisa, ili kusudi mama yake aweze kuwa miongoni mwa watu ambao angeweza kumpa faraja zaidi. Hasa kwa hapa hali hii ilivyofika, kwa upande wako mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii, kwa upande wako, je, movie hii unaona kabisa hapa Vai atafanya kitu gani? Ni kitu gani ambacho Vai atakwenda kukifanya kutokana na tukio hili ambalo limeweza kutokea? Basi moja kwa moja nikualike, na hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi nikwambie, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unaipenda tamthilia hii na unatamani kabisa hiyo miongoni mwa movie ambayo itakuwa inarushwa kila siku, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kutoa support yako. Na support yako kubwa ni ipi? Support yako ni kuhakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha uweze kutufuatilia mwanzo hadi mwisho, uweze kusikiliza ni kipi ambacho tutakwenda kujuza. Basi moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na huu ni uchambuzi ambao unapata nafasi ya kuweza kufahamu ni kipi kilichojiri au ni kipi, ni alternative gani ambao ingeweza kufanyika. Basi kwa kwanza moja kwa moja tuishi au tuanzie hapa hapa katika upande wa Mati, ambapo hapa kama unavyojua ameweza kusalitiwa, na hii ilitokea baada ya ile ya mara ya kwanza jirani alivyokuja. Jirani alivyokuja kidogo Manyanya aliact na kujifanya kwamba hajui kinachoendelea, kwamba ilikusudi kuweza kuficha. Sasa ile hali ilimfanya Vai ajue walau hata endapo chochote kile kikitokea, basi Manyanya anaweza aka-act na akafanya chochote. Lakini Manyanya ameweza kutumia akili sana. Ameweza kuona kwamba ili kusudi kuweza kulifikisha, kama endapo Vai angeweza kulifikisha swala lile nyumbani, basi Manyanya ndio angeweza kuonekana mbaya. Lakini kwa kuwa Manyanya ameweza kuona kwamba hii ndio nafasi sahihi ambayo angeweza kuifikisha. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, kwamba mama yake ataongea kitu gani au atafanya usuluhisho gani? Hadi hapa inaonekana anashangaa sana, na kitu kinachomshangaza zaidi ni kwa sababu Vai hajazungumza au hajasema tangu mapema. Kama angesema tangu mapema, basi ingekuwa ni solution nyingine na isi mambo yasingefika huko. Lakini hadi hapa palipofikia ni kwamba mamake mwenyewe kabaki anashangaa, kwa sababu hapo hakuna usuluhisho. Na mbaya zaidi Manyanya alichokifanya, ambapo ameweza kufanya kitu cha kipekee cha kuweza kumhakikishia mama yake kwamba Vai ana makosa. Ameweza kusema kwamba aliwaleta ndugu zake wakaja kusuluhisha, lakini hatukuwa sisi upande wa watazamaji hatukuweza kuwaona ndugu zake. Kwa hivyo huenda ikawa ni miongoni mwa tekniki ambao ameweza kuitumia kuweza kuvujisha chumvi, kuongeza chumvi. Lakini pia kama unavyokumbuka kwamba ukiachana kuweza kuongeza chumvi, ameweza kuongeza chumvi kwa wanaume na kusema kwamba hao ni wachache, lakini kuna wengine, kwamba kuna watu ambao wanabeti, kuna watu wengi kweli kweli ambao wamewataja kwamba ni miongoni mwa watu ambao Vai amedate nao au amepita nao. Lakini mbaya zaidi akasema ana ujauzito. Moja kwa moja huo ujauzito inamaanisha kwamba sio wa kwake, ni wa hao wanaume, kitu ambacho kiuhalisia kinazidi kummaliza kweli Vai, na amebaki hana kitu cha kufanya kwa sababu ye mwenyewe kayakoroga.
Kajichanganya. Alichotakiwa kukifanya ni kwamba angemwambia mama yake mapema kabisa wakati mwanzo tatizo hili linatokea. Kwa hivyo hapa ni vizuri kujifunza kwamba katika maisha inabidi kuweza kuhakikisha kuwajuza ndugu, hasa waweze kuwa upande wako, hasa katika masuala haya ya kindoa. Jitahidi wajuze ndugu mwanzo wa tatizo. Huenda kama endapo mama yake au kama endapo Vai angemwambia mama yake mapema, kwa sababu Manyanya alienda kuoa kule, kwa hivyo moja kwa moja wangeweza kumwambia kwamba wewe unachokifanya sio, kuna taarifa hizi na hizi, basi Manyanya angeweza kuona aibu na kuweza kuact walau kumpenda Vai kidogo walau. Hata hivyo, kwa sababu ukijaribu kutazama kiukweli hali iliyokuwa imefika ilikuwa ni hali mbaya kweli kweli, lakini hadi hapa Vai ameweza kusababisha mambo makubwa sana ambayo anajutia pakubwa sana na hajui aweze kufanya nini. Basi naomba nitoe kwako mtazamaji uweze kutujuza kwa upande wako wewe unahisi itakuwaje, atafanyeje Vai kwa sasa ambapo hali hii imeweza kutokea. Lakini tukiachana na huko tuweze kuelekea katika sehemu nyingine ambapo tuweze kuelekea katika upande wa Cindy, ambapo kwa sasa tumeweza kuona kwamba kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea. Yaani hapa ni kama bomu ambalo limeweza kusukwa na bomu hili litakwenda kulipuka muda si mrefu, ambao ameweza kulitengeneza huyu ambaye ni Madam Suji, ambaye kama unavyojua harakati zake ni nyingi sana, lakini pesa wanapata kwa sababu wanakuwa wana, tuseme hawa ni mishangazi ambao wanakuwa na harakati nyingi sana. Kwa hivyo jaribu kutazama, anakuja sasa kumweka sasa na Cindy aweze kuwa miongoni mwa watu hawa. Sasa Cindy atakapokuwa huku, unaelewa nini? Atakuja kukutana na nani huko katika kazi hizi? Kwa sababu kama unavyojua, kama akiingia katika kazi hizi, basi maana yake kinachokwenda kutokea ni kwenda kukutana na watu huko mbalimbali. Hapa maana yake Cindy anakwenda kuharibika kabisa, kwa sababu kazi ambazo anazifanya Madam Suji, kuchukua vijana, kuambukiza magonjwa ya ukimwi na nini, ama hakika ni hatari zaidi. Kwa hivyo kama Cindy atakuja kufanya kazi ambayo Madam Suji anaifanya, maana yake hapa Cindy atakuwa ni mtu ambaye anauza vijana, anachukua vijana, anawauza, anafanyeje, na huenda siku moja wakaja wakakutana na yule kijana wake yule ambaye walikuwa siku karibuni walikuwa na date. Kwa hivyo ukijaribu kutazama mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hivyo hapo ni hatari zaidi. Lakini kitu kingine zaidi ilikuwa ni katika upande wa kule kwa kina Kipepeo, ambapo tumeweza kumuona pale Mima pamoja alikuwepo na G, ambao wote hao walikuwa katika harakati zao za kuweza kupambana, lakini mwisho wa siku kuja kutazama wao wenyewe wanajikuta wanageukana. Hadi hivi sasa wameshamuona kama mwenzao ni mchawi. Ama hakika ukimtaja kwa upande wa G ni miongoni mwa mdada ambaye kiukweli na kiuhalisia ni kwamba ana tabia za kitofauti. Amekuwa hapendezwi na kile ambacho wanachokifanya zaidi, na kujaribu kutazama muda mwingi wamekuwa wakimuuzia msala, na ni miongoni mwa binti ambaye anafanya vizuri kweli kweli na ni mrembo. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakivutiwa na yeye. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Kwa leo niweze kusema kwamba tuweze kuishia hapa kwa uchambuzi kwa kina na kwa ufupi zaidi, alafu tutakutana katika sehemu ambayo inafuata, hasa tukiweza kujuzana mambo mengi zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante kwa na mimi, na hii moja kwa moja ni Bongo Movie Network. Manyanya alichokifanya alifanya makusudi na lengo lake ilikuwa ni kumuonyesha Vai kwa mama yake kuwa Vai ana makosa mengi kweli, lakini endapo kama Vai angepewa nafasi ya kuweza kujielezea, basi huenda ingekuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia kama Vai angemwambia mama yake mapema kabisa kabla hawajafikia huku, kama angemwambia kipindi cha awali kabisa wakati anapata taarifa za Manyanya kuwa ana mchepuko ambaye ni Matrida kipindi kile, basi haya yote yasingetokea. Na hali hii yote imetokea kwa sababu Manyanya ameweza kufanya usaliti. Sasa maswali yangu kwako ni je, Vai atafanyeje kwa hali hii ambayo imeweza kufika? Kwa sababu hadi hapo mama yake kashangaa kabisa, na baya zaidi haya yote yanajiri, mama yake hafahamu kitu chochote, kitu ambacho Vai alitakiwa aweze kumweleza mama yake mapema kabisa, ili kusudi mama yake aweze kuwa miongoni mwa watu ambao angeweza kumpa faraja zaidi. Sasa kwa hapa hali hii ilivyofika, kwa upande wako mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii, kwa upande wako je, movie hii Unaona kabisa hapa Vai atafanya kitu gani, ni kitu gani ambacho Vai atakwenda kukifanya kutokana na tukio hili ambalo limeweza kutokea. Basi moja kwa moja nikualike, na hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi nikwambie, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno.